Nataka niseme hivi,
Usiongee sana juu ya time.
ninafurahia sana na nataka na nachukua hii nafasi kabisa kabisa kushukuru ndugu yangu Okanga ambaye alichukua hatua na akaomba Wajackoyah msamaha na akaona kweli alikuwa amekosa.
Na wewe unauliwa, ulitusi Gaucho.
Na mimi wacha nikwambie Wajackoyah,
Wewe unauliwa.
kuna mahali Biblia inasema mwana mpotevu baada ya kupewa mali na wazazi wake na akaenda akaikula akaiharibu na akakuja akajirudia na akaona kweli amekosa, na aliporudi kwa mzazi wake ambaye ni babake alimuomba msamaha.
Behati unauliwa wewe.
Wajackoyah, wewe ni baba yetu Western, na wewe ndio msemaji wa Waluhya. Wewe ndio unaenda kukuwa msemaji wa Waluhya. Tunakuomba kwa kunyenyekea. Sasa vile ndugu yetu Okanga amenyenyekea na akakuomba msamaha, mimi naomba upokee hiyo msamaha. Pokea hiyo msamaha. Na mimi wacha nikwambie Okanga, vile Wajackoyah amekusamea, na wewe pia tafuta kitu, hata kama ni mbuzi, upeleke ya msamaha, maana tunataka hiyo msamaha, kila mtu akunywe supu kwa hiyo mbuzi. Tunakuambia hivyo Okanga, vile Wajackoyah amekusamehea kwa kweli Okanga, mimi nakwambia Wajackoyah, Okanga alikuwa ni kama ameruka kichwa. Okanga alikuwa ni ulevi, alikuwa anafanya vituko, na ninajua vile umemsamehea, ninajua sasa vile alikuwa anafanya itaondoka, anaenda kurudi kukua mzuri. Najua yeye ni ndugu yangu mkubwa kisiasa, mimi namheshimu katika yeye ni ndugu yangu mkubwa kisiasa. So mimi sikuwa nasikia vizuri nikiona ndugu yangu vituko zenye alikuwa anafanya hapa Jacaranda, lakini nashukuru Mungu sana, maana Wajackoyah, kwa moyo wako ulio moyo wa huruma umemsamehea Okanga, na Okanga sasa tunajua maisha yake inaenda kurejea na inaenda kuwa mzuri, na hiyo ndo kitu tulikuwa tunafurahia.
Kwani unamwakilisha bibi wewe ndio apate pesa.
Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Wajackoyah, hakika wewe ndio macho ya Waluhya, wewe ndio macho ya sisi Waluhya yenye tunajua unaenda kutusaidia.
Wewe ni sangula. Sangwenya.
Ndivyo vile unaenda kutusaidia, umesaidia Okanga, hivyo unaenda kutusaidia. Unaona Okanga mpaka ni kama ilikuwa laana, maana makesi zilikuwa zimefuatana kufuatana. Tumeona amekuwa kotini, tumeona Babu Owino amesimama na yeye, amesimama na yeye kwa kesi. Yaani makesi zilikuwa zinafuatana kwa Okanga. Na mimi nina imani Wajackoyah, wewe ni msomi na umebeba madigrii, na wewe bado umesomea law. Na mimi ninajua sasa unaenda utasaidia Okanga, maana sasa Okanga yeye sasa tumeshajua maisha yake inaenda kubadilika. Na mimi nataka nikuambie Okanga, ndugu yangu, wakati umesamehewa hivi na Wajackoyah, na we pia unafaa ukuwe mtu mtiifu, unafaa ukuwe mtu mtiifu, uache tu kuropoka kwa maneno. Itisha hekima, tumia hekima kuongea. Maana ikifika mahali mzee kama Wajackoyah amefungua moyo, amekusamehea. Ninashukuru sana, maana nilisimama hapa mbele nikasema Okanga, enda ukamuombe Wajackoyah msamaha. Na ni kweli Okanga umenyenyekea na umekuwa mtiifu na ukaomba msamaha. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wajackoyah, mimi nakufurahia sana, maana hata Okanga huyu wakati ulikuwa ukimfanyia shopping ilikuwa inatoka kwa duka ya Devi akipeleka huko kwao kwa mama yake. Na ni kweli nilisikia Okanga aliongelea hiyo maneno sana, na ilikuwa kwa duka ya Devi. Na mimi nasema hakika Wajackoyah, sisi tunaomba tu huyu Mungu anayeishi. Mimi tamanio la moyo wangu kabisa, natamani nione ukiwa tu Ukiwa wewe ndo uko pale State House na ukiwa wewe ndo msemaji wa Waluhya, maana Wajackoyah, moyo ambayo uko nao sijaona kwa mtu mwingine. Uko na moyo wa huruma na moyo wa kusamehea. Na mimi nataka niseme hivi Wajackoyah, maana wewe hata siasa yako siwezi linganisha na siasa ya wengine. Siasa yako ni siasa imekomaa. Wewe ni mtu ambaye unajua panda shuka, unajua maisha vile iko. Wewe sio yule anabebwa na upepo. Wewe ni mtu unakaa chini unafikiria, ndo unaongea na ndo unakuja unatenda. Kwa hivyo tunataka viongozi kama nyinyi. Na ndo kwa maana mimi Western nikiona wewe ndo kiongozi peke yake, mimi sioni kiongozi mwenye amekomaa pale Western. Wewe ni kiongozi ambaye unaenda kubadilisha Western. Wewe ni kiongozi ambaye unaenda kubadilisha hata taifa la Kenya. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema. Kwa hivyo mimi nasema Okanga, vile Wajackoyah amekusamehea, tafadhali, tafadhali usirudi mahali ulikuwa. Usikuwe kama nguruwe anaoshwa na tena anasahau anarudi kwa matope. Usirudi kwa hiyo matope tena. Usirudi kwa matope ya kutukana viongozi. Usirudi kwa matope ya kuwadharau viongozi. Usirudi kwa matope ya kuona umeinuliwa unaanza kudharau wale wako chini. Usirudi kwa hiyo matope, ndugu yangu Okanga. Ndugu yangu Okanga, nakuambia kutoka ndani ya moyo wangu, usirudi kwa hiyo matope. Tunataka sasa tuone umekuja umekuwa MCA pale Matungu. Tuone umeingia, tutafurahia. Maana hata sisi tunaiga kwako. Kwa hivyo usirudi kwa hiyo matope, ndugu yangu Okanga. Mimi nakuambia kutoka ndani ya moyo wangu. Na vile umesamehewa na Wajackoyah, tafuta hata wale wengine wote umewakosea, pia waombe msamaha. Maana ukiomba msamaha utasamehewa, lakini ukikuwa na kiburi utaishi maisha ya kuhangaika. Hata mimi Okanga, ndani ya moyo wangu nimekusamehea. Nimekusamehea bure. Nakuchukua kama ndugu yangu kabisa. Nataka niseme jambo lingine. Kuna huyu mbunge anaitwaje huyu mbunge? Huyu mbunge mwenye aliendaga kaanza ku
Caleb Amisi.
Caleb Amisi. Caleb Amisi. Mimi siwezi kulinganisha na Orengo. Wewe ukiangalia umezeeka mpaka nywele zimeanza kutoka toka kwa kichwa. Unaenda ati unaanza kuongea vibaya kwa Orengo. Wachana na Orengo. Orengo ni governor. Wewe hata hujui kama utarudi kuwa MP. Orengo ni mtu msomi. Siwezi kulinganisha na masomo ya Orengo. Siwezi kulinganisha na chochote. Wewe ni mtu tu, yani mimi hata nashindwa, hata sijui naongelea Caleb Amisi ya nini. Maana nikikuangalia umekosa hekima. Wewe ndo mmoja ulienda ukaanza kuongea vibaya kwa Wajackoyah. Sasa tena umeruka tena kwa Orengo. Sijui tena kesho kutwa utaruka kwa nani. Mimi nataka niseme hivi. Lazima Caleb Amisi ukuwe na ile kitu inaitwa heshima kwa Orengo. Kuwa na heshima kwa Orengo, ukuwe na heshima kwa Wajackoyah. Wanakuzidi umri, wanakuzidi kimasomo, wanakuzidi kiakili, wanakuzidi hata na uongozi. Bado uko chini yao. Na ukitaka kwenda mbali, itabidi unyenyekee kwa hawa wawili, hao ndio wakupatie mwongozo na mwelekeo. Maana ile njia unaenda Caleb Amisi, hizo mbio unakimbia zitaishia tu hapa katikati na utachekelewa baadaye. Utachekelewa. Utakuwa tu kama ndugu yako, utakuwa tu kama kina Babu na Mwamba, utachekelewa. Utachekelewa tu. Na mimi nakuambia, mimi ni Mluhya natoka Busia mahali panaitwa Butula. Mimi ni Mbarachi. Na siogopangi kuambia mtu, nakuambia ukweli. Na ndio kwa maana najiita Heart of Lion. Because I have that heart ya kukuambia tu ukweli. Kwa hivyo Caleb Amisi, mimi nakuambia koma Orengo, mkome kama vile ulikoma nyonyo ya mama yako. Na yani msahau kabisa.
Hiyo ni kitu ambaye sio kitu mzuri. Hiyo ni kitu ambaye Caleb Amisi, hii unafaa usikie. Hawa wanakuzidi umri, nenda wanyenyekee. Kama Okanga yeye ndo ameomba Wajackoyah msamaha, sembuse wewe Caleb Amisi, sembuse wewe Caleb Amisi, mbona usiende kuomba, usiende uombe hawa wawili msamaha? Wewe ndo unabaki unaenda kuwaongelea, unawaongelea vile unataka. Kwa hivyo mimi hiyo kitu haifurahishi, na mimi hiyo kitu ninasema Caleb Amisi wachana naye. Nikimalizia nataka niseme hivi. Unajua siasa hii Kenya yetu, na mimi nitazidi kusema wakati Gachagua amekuja Kenya, tunaona amekuja Kenya, amekuja na mikosi, amekuja na mizinga umbwe, amekuja na laana. Angalia ndugu zetu wameshindwa jana, na tulikuwa tunaendelea vizuri wakati Raila Amolo Odinga na Rais Ruto walikuwa pale Kasarani, hatukuona kushindwa kokote. Lakini wakati huyu mtu wa mikosi, wakati huyu mtu wa mazinga umbwe, wakati huyu mtu ambaye amebeba laana amekuja, tumeshindwa, tumenyang'anywa, na hiyo ni kitu ya uchungu sana. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, bwana, hakuna haja wewe ndio ulikuwa mchochezi kule nje, umekuja tena upande hiyo uchochezi hapa, hiyo tumekataa. Mimi nasema Gachagua ni urudi mahali ulikuwa. Sisi hatuna kazi yako na hatuna nafasi yako, na mulipe magun, mulihaya magun, Malala alihaya magun na ameshindwa kuwalipa. Mumeweka Malala ati yeye ndo deputy leader, deputy nini, ati yeye muna bwana nyinyi mnachukua Malala mnamweka hapo. Malala huyo atatoroka na pesa ya kila mtu. Sasa hii hata kuna wengine wametoka Kakamega Western, ndio wako tu hapo kwa viwanja wanalala. Wamekosa pesa ya kurudi na Malala amekatalia pesa. Hiyo kitu nasema hivi, mulipe watu pesa zao. Asante.
Ne Ogutu.